Biblia zetu kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 10, tutasoma hapo mstari wa 2 mpaka wa 5. Baba, asante kwa sababu jioni ya leo ni jioni ya majilio yako. Tumenyenyekea na tuko tayari. Sauti yako kwetu ni utajiri usiopimika. Usiku wa leo, shughulika na maisha yetu. Shughulika na nafasi zetu. Shughulika na hatua zetu. Tunakushukuru Mtakatifu, katika jina la Yesu. Amen. Sasa tumekuwa tunajifunza habari ya mwelekeo sahihi. Unapokuwa kwenye mwelekeo sahihi ndio tunaita umefanikiwa. Tunapokuwa kwenye mwelekeo sahihi ndipo tunapojiona sisi ni sura na mfano wa Mungu. Tunapokuwa kwenye mwelekeo sahihi ndipo tunapojiona ni zaidi ya washindi. We are more than conquerors. Tumeshinda ulimwengu, tumeshinda mabaya, tumeshinda mauti, tumeshinda dhiki, tumeshinda mashetani, tumeshinda magonjwa. Na hakuna chochote kinachotuingiza kwenye mwelekeo sahihi isipokuwa sauti yake. Ndio maana Yesu anamwambia Baba kwenye Yohana 17, Baba, neno ulilonipa likanipa mwelekeo sahihi, hilo neno nimewapa. Kila mmoja ana fursa sawa ya kukaa kwenye mwelekeo sahihi. Kwa kuwa hauhitaji kwenda Nigeria ili uweze kuingia kwenye mwelekeo sahihi. Unahitaji kuwa na neno. Kwa kuwa hili neno ndilo taa ya miguu yetu na ndio nuru ya njia yetu. Ukisema umepatia maisha, ni pale umo ndani ya mwelekeo unaozaliwa na sauti ya Mungu. Kwa mimi na wewe lazima tujipate ndani ya mwelekeo sahihi. Tunawaza kama awazavyo, tunanena kama anenavyo, tunaona kama aonavyo, tunatenda kama atendavyo, kwa sababu sisi ni mwendelezo wa maisha ya Kristo hapa duniani. Bible inasema alivyo mbinguni ndivyo tulivyo hapa duniani. Kwa hatupo kwa ajili ya kila mwelekeo. No. Hata jirani yako leo Atashangaa, ataumwa kama atakukuta umekaa kwenye nyumba ya mganga wa kienyeji, kwa sababu sio mwelekeo wako. Hata jirani yako ana uhakika kwamba huo sio mwelekeo wako. Kwa sisi hatupo kwa ajili ya kila mwelekeo. Tumetengenezwa kutokea ndani kwenda nje ili tuishi mwelekeo wa Kristo tunaoita mwelekeo sahihi katika siku zetu zote. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuna faida ambazo zinapatikana kwa mtu kuishi mwelekeo sahihi. Kuna faida. Leo tutaangalia hizo faida. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Faida ya kwanza ni kutembea katika akili ya Mungu. Kutembea katika akili ya Mungu. Kwa hiyo sio tena kutumika katika akili ndogo ya wanadamu ambayo mara nyingi haina majibu. Mara nyingi haina majibu. Ndio maana watu wana hofu, wanachanganyikiwa, wanajuta kwa sababu ya kutumika tu kwenye akili ya kibinadamu. Unachukuliwa na upepo wa kila elimu, madanganyo ya watu, hila na ujanja, kwa sababu ya akili tu. Mimi kuna watu nilikuwa nawaangalia wamekaa mahali fulani. Ukiangalia wale watu na kinachoendelea pale, ndivyo unajua watu hawana akili ya Mungu. Kwa sababu hutakiwi hata kuwaza mara mbili, unajua hicho kinachoendelea hapo sio Mungu. Kwa Mungu, kwa neno lake anatupa kutembea katika akili yake kwa makusudi, kwa sababu anajua akili ya mwanadamu haina nguvu juu ya kila kitu. Kuna mambo hayawezekani kupatiwa majibu katika mwili, yanahitaji tu upeo wa kuona katika roho. Na ukumbuke kila kitu kinaanzia rohoni. Kwa sisi tunapokaa kwenye mwelekeo wa Mungu, ndipo unaonekana tunatembea kwa akili ya Mungu. Bwana asifiwe. Pale wanadamu wanapoishia kwa sababu ya akili ya Mungu, ndipo wewe unapoanzia. Ndio maana unaona Farao aliota ndoto na hakuwa na majibu, lakini kulikuwa na mtu anatembea na akili ya Mungu. Tunamuona Danieli kuinuliwa kwake ni kwa sababu ya akili ya Mungu. Wewe unapokaa kwenye mwelekeo wa sauti ya Mungu, wewe sio kitu kidogo. Sio kitu kidogo. Kulikuwa na jemedari mmoja anaitwa Naaman. Alipigwa Alipigwa ukoma, ugonjwa wa aibu. Alitumia kila alichoweza, lakini ukoma ukabaki kuwa ukoma. Lakini kuna dada alikuwa na akili ya Mungu. Usiniambie mpaka sijui una degree ndio uwe na akili ya Mungu. Akili ya Mungu inajitosheleza kutokea katika level yoyote uliyopo. Huyu dada akawa majibu na akampa maisha Naamani. Kwa neno lake moja, aliongea neno moja. Yule Naamani na manguvu yake na ukuu wake alifata neno la mtu mdogo mwenye akili kubwa ya kiungu. Mwambie jirani yako, mimi sio mchezo mchezo. Tunapozungumza kuwa na akili ya Mungu, tunazungumza kuwa na majibu ambayo wanadamu hawawezi kuyapata. Wana wa ulimwengu wanataabika, hawajui namna gani wawe huru, namna gani waishi kwa amani, namna gani wasio na magonjwa, namna gani wasikae na mapepo, namna gani waweze kuwainua watoto wao, namna gani wamekwama kila mahali. Lakini aliyekaa hapa, Bwana amekubariki kwa mwelekeo sahihi. Una akili ya Mungu. Ndio maana wewe ukiongea, mtu anatoka gizani anaingia nuruni. Unayo maneno yanaitwa Injili, unayo wewe. Mtu anatoka gizani, ni muujiza wa kutisha. Anatoka gizani anaingia nuruni. Ana miaka 50, lakini muujiza unatokea on the spot. Roho yake inazaliwa mara ya pili, lakini wewe unaongea. Wewe sio mtu wa kawaida. Kwa sababu ya mwelekeo sahihi, simama uwe majibu ya viumbe. Simama uwe majibu ya viumbe. Kwa sababu mbingu ziko ndani yako. Ili wewe ukae mahali pa Kristo, ili watu waweze kutoka walipo waingie kwenye raha ya milele. Wewe ndiye Bwana amekuweka kuwa kipatanisho, kipatanisho cha kutisha. Namuona mwenye akili ya Mungu mahali hapa. Nuhu aliishi zamani. Lakini kitu gani kilitokea? Mkulima wa zabibu aweze kujenga, kuunda meli. Kitu gani kilitokea? Alipotii sauti ya Mungu, Roho, Bible inasema pumzi ya Mwenyezi huwapa nini? Huwapa nini? Anasema hawa watu watakuwa na akili katika mambo yote. Nuhu akaisimamisha meli ikaelea kwenye maji mwaka mzima. Hakuna kitu unashindwa katika jina la Yesu. Nasema hakuna kitu unashindwa katika jina la Yesu. Imefika majira kuna watu inabidi wakuangalie mara mbili mbili, kwa sababu matendo yako yanatisha kama nini.
Haleluya. Utasoma mwenyewe Ayubu 32 mstari wa 8. Pia utasoma Timotheo wa pili sura ya 2 na mstari wa 7. Pia utasoma Mwanzo sura ya 6 yote na sura ya 7 yote. Faida ya pili, mtu mwenye mwelekeo sahihi hutembea katika ujasiri. Ujasiri. Ujasiri ni nini? Ujasiri ni hali ya kujiamini. Unajiona unaweza. Bible inasema kwenye Mithali 28 mstari wa kwanza. Hebu tusome hapo. Mithali, asante Yesu. 28 mstari wa kwanza.
Waovu hukimbia wasipofuatwa na mtu, bali wenye haki ni wajasiri kama simba.
Anasema waovu hukimbia pasipofukuzwa na chochote. Hicho nacho ni kituko. Lakini wenye haki hata wakifukuzwa hawakimbii. Anasema wenye haki ni majasiri. Hajasema kama dubu, hapana. Hajasema kama tembo, hajasema kama kifaru. Amesema wenye haki ni majasiri kama simba. Kwa sababu moja ya wanyama wanatajwa kama mfalme wa pori ni simba. Kwa sababu simba ana attitude, ana hali ndani yake ya kujiamini. Yeye anaona tunaweza. Kwa sababu anajiona anaweza, hivyo anasimama kukabili chochote. Kwa anatawala pori kwa sababu ya vile anavyojiona. Lakini Bible haizungumzii simba, inamzungumzia mwenye haki. Mtu anayetembea kwa sauti ya Mungu. Huyu ndiye mtu ambaye ana ujasiri wa kujiamini kuliko chochote. So ana uwezo wa kutawala mazingira yake, ana uwezo wa kutawala hali, mambo yanayojitokeza, mambo yanayokuja, sauti zinazokuja, chochote akiwezi kusimama mbele yake. Jehova. Sema mimi ni jasiri. Bible inatuagiza wala msiutupe ujasiri wenu, kwa kuwa una thawabu iliyo kubwa. Ujasiri wetu una thawabu iliyo kuu. Soma, fungua, haujui? Waebrania sura ya 10. Soma hapo mstari wa 35.
Basi msiutupe ujasiri wenu, kwa maana una thawabu kuu.
Rudia, soma vizuri.
Basi msiutupe ujasiri wenu, kwa maana una thawabu kuu.
Basi msiutupe ujasiri wenu. Kwa nini msiutupe? Kwa sababu una thawabu. Kuna matokeo kwenye ujasiri ulionao. Kuna heshima, kuna utambulisho kwenye ujasiri ulionao. Kuna mema. Ndio maana nasema ujasiri wenu una thawabu. Thawabu ni utajiri usiotokana na uwezo wako. Ni kitu unapewa, lakini hawapewi wote, wanapewa waliovaa ujasiri. Msiutupe, tupa hofu, tupa chochote, lakini usiutupe ujasiri. Una thawabu. Ukiuona ujasiri, thawabu zipo ndani yake. Ukiuona ujasiri, mema yako ndani yake. Ukiuona ujasiri, matokeo yako ndani yake. Ukiuona ujasiri, faida zimo ndani yake. Ukiuona ujasiri, ustawi umo ndani yake. Ujasiri hauambatani na uharibifu. Ujasiri hauambatani na aibu. Ujasiri hauambatani na utupu. Ndani ya ujasiri kuna thawabu. Anasema usiutupe. Walipotembea na Yesu, kitu kilichoonekana ni ujasiri. Waliuona ujasiri. Ujasiri haufichiki. Haufichiki. Hata ukiongea unaonekana huyu ni jasiri. Uongei kama wanadamu. Kwa sababu unapokuwa jasiri unaongea yasiyokuwapo kana kwamba yapo. Unaongea mahali pa ugonjwa, uongee ugonjwa, unaongea afya. Mahali pa kukosa unaongea utoshelevu. Unaongea kinyume na kila wanadamu wanachokiongea. Na ukumbuke yale unayoongea ndio unaoyaumba. Bwana asifiwe. Na waona wenye uelekeo ulio sahihi wamebeba ujasiri kila mahali. Soma Matendo ya Mitume 4:13.
Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu, wakawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu.
Walipoona ujasiri wa Petro na Yohana, mwambie jirani yako, nimeuona ujasiri wako. Walipoona ujasiri wakatambua kwamba hawa watu walikuwa pamoja na nani? Walikuwa pamoja na Yesu. Wanapoona ujasiri wanatambua kwamba huyu mtu yuko pamoja na sauti ya Mungu. Huyu mtu yuko pamoja na neno. Wanapoona ujasiri wanaliona neno pamoja na wewe. Jehova, kwa sababu kule duniani hamna ujasiri. Hamna ujasiri. Kwa ujasiri ni utambulisho. Ni utambulisho wako. Kitu cha kwanza watu wakuone nacho ni ujasiri. Kunena kwa lugha ni baadaye.
Ishara hizi zitafuatana nao waaminio. Kunena kwa lugha ni baadaye, lakini wakikuona popote watajua uko pamoja na neno kwa sababu ya mamlaka ya ujasiri. Haleluya. Unaitambua sauti ya mgeni. Unaikataa, unaichukia. Hey, Jehova. Kwa sababu unajua sauti unaoenda nayo. Huwezi kuvutwa huku na huku, huwezi kuchukuliwa na upepo wa kila elimu, huwezi kufanywa kama wimbi la bahari, unatupwa huku na huku. No, kuna mahali unaelekea, umesimama juu ya mwamba, hautaweza kutolewa. Sio kila kitu kinachokuja kinakuzoa. Kuna mambo hata yaje yajavyo hayatakutoa kwenye laini yako. Nakwambia hayakutoi. Hata wengine wote waende, wewe utasema hapana, nilimsikia Bwana. Nilimsikia Bwana. Mwenye haki ni jasiri kama simba. Ana uchaguzi. Huyu mwenye haki ana uchaguzi, ana nguvu ya maamuzi. Unajua mnyama simba hali chochote, hali chochote. Muulize jirani yako, unakula nini? Unakula kila neno, kila neno unakula wewe. Unakula nini? Simba hali chochote. Simba hali nyasi. Hayo maneno ya wanadamu wanaoongea hayo ni nyasi. Simba hali nyasi. Hayo maneno ya wanadamu wanaoongea hayana uzima, yana mauti. Hatuyalagi hayo Jehova, hatuyalagi. Wacha waongee, wewe hauli. Simba anakula fresh meat, mawindo. Haleluya, mawindo. Na wewe ndio neema unaotembea nayo. Sikiliza, kuna wakati taifa la Israeli lilikuwa linakabili vita. Sasa Mungu akawainua akasema, nenda mkawapige. Walikuwa ni kwenye kwa Gideon, walikuwa watu gani wale? Walikuwa watu gani? Wakati wa Gideon wale watu walikuwa watu gani? Wa Midian, asante. Nenda mkawapige wa Midian. Likainuka jeshi, watu 32,000. Walipoinuka, Bwana akasema, wanaogopa wabaki. Wanaogopa wako wapi? Watu walionyoosha mikono kwamba naogopa walikuwa 22,000. Bwana asifiwe. Walikuwa watu 22,000 walionyoosha mkono wasema naogopa. Mimi nataka nikwambie, ukishakuwa mtu wa mwelekeo sahihi, uoga hausomi. Naongea uoga hausomi. Kama kuna kipima uoga kikiwekwa hakisomi, kwa sababu hakuna uoga ndani yako katika jina la Yesu. Hauogopi maisha, uogopi watu, uogopi maneno, uogopi taarifa, uogopi kijacho, kwa sababu Bwana yu ndani yako pamoja na wewe, taa ya miguu yako, nuru ya njia yako, Alfa Omega, anayekuzingira kama Yerusalemu. Unaogopa nini? Umefichwa ndani ya jicho lake.
Amekuzingira mbele na nyuma. Anasema mimi ndimi Bwana mlinzi wa Yerusalemu. Mimi ndimi Bwana nikulindaye. Jua halitakupiga mchana wala mwezi wakati wa usiku. Mimi ndimi Bwana nikulindaye. Unaogopa nini? Naona woga usomeki humu ndani. Nasema naona woga usomeki. Mambo naogopa maisha. Maisha yanatakiwa kuogope. Sio unaogopa. Wewe ndio unayafanya maisha yawepo. Bila wewe hakuna maisha. Wewe ndio unayafanya. Jehova, piga kelele kwa Roho Mtakatifu. Wakabaki watu 10,000. Watu 22,000 wote walinyoosha mikono, naogopa, naogopa. Roho akasema hata hao bado wanawoga. Wamejitutumua, wanawoga. Akasema songa mbele. Mwambie jirani yako songa mbele. Songa mbele. Wakafika mahali kuna kijito. Sasa lazima wanywe maji. Kwa hiyo wakaambiwa wanywe maji. Lakini unakunywaje? Unakunywaje maji? Je, unakunywa maji kwa kuvua silaha zote? Unakunywa maji ukiwa na silaha au unakunywa maji wakati umevua silaha, umeweka wewe ni askari gani? Tumuulize hapa mtumishi Matamwe. Kwa kuna watu walikuwa 300 tu kati ya 10,000, 300 ndio waliokunywa maji kama mbwa. Walikunywa maji bila ustaarabu. Walikunywa kama mbwa bila kuweka silaha chini, wakanywa maji. Lakini kuna wale waliweka silaha chini, wakachukua mikono, wakanawa. Wakaosha uso. Wakavua mabuti, wakaweka chini, wakanawa miguu. Tena ndio wachukue maji sasa wanywe. Mungu atembei na waoga. Mahali penye uoga hakuna ushuhuda. Huwezi kupata matokeo. Tunapokuwa watu wa mwelekeo sahihi, kazi za uoga zote lazima zife ndani yako. Yaani wakikukagua wakute uoga ni 0%. Kwa sababu uoga sio wa Mungu, sio wa Mungu. Mungu anatuambia sijawapa roho ya uoga, sijawapa. Nimewapa roho ya nguvu, roho ya upendo, roho ya akili na roho ya kiasi. Sijawapa roho ya uoga. Kwa hiyo uoga uende na njia yake. Uoga una njia yake, una mwelekeo wake tofauti. Imefika mahali uoga uende huko na mimi niende huko. Sitaambatana na uoga, sitachukuliana na uoga, sitakuwa rafiki wa uoga. Leo namkataa hadharani. Kwa sababu mahali pa uoga naanza kumwambia Mungu hawezi. Simuoni. Niko peke yangu. Lakini mimi sijawahi kuwa peke yangu. Aliye ndani yangu ni mkuu kuliko yeyote aliye kwenye ulimwengu huu. Kwa sitaogopa. Watafiti wa maandiko wanasema kwenye Bible yako kuna maneno 365 yanasema usiogope, usiogope ujapopita. Haleluya. Sio ujapokaa, ujapopita. Kwa sababu Sisi watu wa mwelekeo tunaelekeaga, Hatukai kwenye mazingira, hukai ukafanana na mazingira hayo. Wewe unatakiwa upite kwa makusudi maalumu. Unapita. Ujapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti, usiogope. Kwa nini? Kwa sababu Bwana yuko. Bwana, haleluya, yuko Bwana aliye pamoja na wewe. Unaye Bwana, kuwa na uhakika, kuwa na nguvu na ujasiri, kwa kuwa wewe mwelekeo wako hautokani na wewe, unatokana na sauti. Huko unakokwenda sauti ilishapakamilisha. Inaanza na wewe mahali palipokamilishwa. Usiseme Mungu hapajui, na kwa anapajua, ndio maana amekuchukua ili uende. Utatoka utukufu hata utukufu, neema hata neema, ajabu hata ajabu. Unapotembea lazima uelewe kwamba wewe ni matisho, ni matisho. Hivi unanielewa? Umebarikiwa kuwa matisho, unatisha. Sio adui anatisha, wewe ndio unatisha. Adui mwenyewe akikuona anakimbia. Kwani kashakimbia mara ngapi? Muulize jirani yako hapo, hivi huyo adui kwako kakimbia mara ngapi? Kama tungekuwa tunaona ulimwengu wa roho, maadui, wachawi, waganga wanavyokimbia. Mimi kuna wakati nilikuwa nimepanga nyumba, mganga anakaa kwenye nyumba. Siku moja akaamua ingie, kaingia nyumbani kwangu. Jehova, unatisha. Yaani kaingia, nikajiuliza kaingiaje? Yaani kaingiaje? Ameingiaje? Alafu akakaa. Nikasema amekaa. Nikatoka. Nimefika katikati ya sebule, nataka na mimi nikae. Mganga akachanganyikiwa. Sikuwa naomba, sikukemea, lakini matisho, matisho. Nikamwona mganga ameruka kwenye kiti. Hey, hey. Akajaribu tena kurudi, akaruka tena. Aliondoka bila kuaga huyo. Matisho. Ulipo, popote ulipo, lazima waelewe wewe ni matisho. Wewe ni matisho. Wewe usiame, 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 usifunge biashara. Acha wafunge wao. Usifunge biashara wala usiame. Eti oh, sijui wanaloga. No. Wao lazima wafunge. Wao ndo wapakaliki. Watataabika wao. Lakini wewe ni matisho. Kuna watu wanafika mahali hawawezi kuangalia usoni. Hawawezi. Kwa nini? Alivyo ndivyo ulivyo. Uliyembeba wewe ni sura na mfano wake. Hawawezi. Hivyo leo nakutambulisha kwa jina la Yesu. Wewe ni matisho. Hiyo ndio neema unatumika nayo hata sasa. Hautaogopa. Haiwezekani. Bwana ametubariki leo. Tunakwenda kushiriki meza ya Bwana. Hii meza ya Bwana ni muhimu sana kwa makusudi ya wewe kufunguliwa macho ili uweze kujiona vile ulivyo kama Bwana akuonavyo, ili uweze kumuona kwenye neno lake, kwenye sauti yake, ili uweze kumuona Kwenye hatua zako, kwenye mwelekeo wako, kwenye mazingira yako, kwenye malango yako, kwenye kitanda chako, utamuona Bwana Jehova. Macho yako yatamuona wazi wazi. Tunachokwenda kushiriki ni kielelezo cha vile alivyo. Hii ni tendo la imani. Sikiliza, hatunywi black currant, hapana. Tunakunywa damu yake, tunaula mwili wake. Huu mwili na damu aliutoa kwa ajili yetu ili atutambulishe kwamba alivyo ndivyo tulivyo. Ameutoa mwili wake na damu yake ili tunaposhiriki tuweze kumuona kama alivyo. Bible inatuambia, tutasoma kidogo. Luka 24. Luka 24. Tutasoma hapo mstari wa 30 mpaka wa 35.
Ikawa alipokuwa ameketi nao chakulani, alitwaa mkate, akaubariki, akaumega, akawapa. Yakafumbuliwa macho yao, wakamtambua. Kisha akatoweka mbele yao. Wakaambiana, je, mioyo yetu haikuwaka ndani yetu hapo alipokuwa akisema nasi njiani na kutufunulia maandiko? Wakaondoka saa ile ile wakarejea Yerusalemu, wakawakuta wale 11 wamekutanika, wao na wale waliokuwa pamoja nao, wakisema, Bwana amefufuka kweli kweli, naye amemtokea Simoni.
35.
Nao waliwapa habari ya mambo yale ya njiani na jinsi alivyotambulikana nao katika kuumega mkate.
Hao watu walikuwa wawili, walikuwa wanaelekea Emmaus. Yesu akawajoin. Hao watu wawili wakajionyesha wanajua habari Yesu amefufuka. Wakaanza kumshangaa Yesu, unatokea wapi? Hujui aliyotokea? Hujui aliyotokea Yerusalemu? Unatokea wapi? Yesu akaanza kuwaambia kwa habari yake, akaanza kuwaambia kwa habari yake kutokea mwanzo mpaka Ufunuo. Akaanza kuwafunulia habari zake, lakini hawakumtambua, hawakumjua. Walipofika jioni, wanataka kumaliza mji, wakafika kwao. Ndipo Yesu akawaaga, wakamlazimisha, ingia kwetu, ingia. Wameingia, wameketi. Yesu akamega mkate, alipowapa ndipo walimtambua, wakamjua kwamba ni yeye. Macho yao yalifunguliwa.